Unapokuwa unaishi katika maisha yako, kuna mambo ambayo unapaswa kumfanyia mpenzi wako, lakini pia kuna mambo ambayo hupaswi kumfanyia mpenzi wako. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo matatu ambayo hupaswi kumfanyia mpenzi wako. Jambo la kwanza ni kumzoea kupita kiasi. Katika maisha yako ama katika mahusiano yako, usijaribu hata mara moja kumzoea mpenzi wako kupita kiasi, maana hiyo ni hatari sana katika mahusiano. Kwenye mahusiano yako, mtu hata kama unamzoea, mzoee tu, lakini isipite kiasi. Maana inafika wakati mtu anamfanyia mpaka vitu vya ajabu ajabu kwa sababu amemzoea na anaamini kuwa hawezi kufanya chochote au hawezi kufanya jambo lolote kwa yeye. Jambo la pili ni kumdharau. Hata mara moja hakuna mwanadamu ambaye anapenda kudharaulika. Kwa hiyo angalia sana maneno yako unapokuwa unaongea. Wakati mwingine unaweza kaongea maneno yaliyokuwa sahihi, lakini namna uliyoitumia inaonyesha kuwa umemdharau, na hakuna mtu ambaye anapenda kudharaulika. Kwa hiyo hata mara moja usimdharau mpenzi wako. Jambo la tatu ni kumpuuzia. Wakati mwingine unaweza ukawa unafanya labda shughuli, unafanya kazi, akakupigia simu usipokee. Na wakati mwingine anaweza kawa anaongea na wewe, wewe unaendelea kufanya vitu vingine. Kama labda anaongea na wewe, wewe bado uko unaendelea kuchat na unaendelea kuchat na marafiki zako, unaendelea kuongea na marafiki zako. Kafika yupo anaongea na wewe, wewe tayari unapokea simu unaongea naye mtu karibia sijui dakika 5 10, lakini unajua kabisa upo na mpenzi wako. Hiyo ni hatari sana katika mahusiano. Chunga hivyo vitu vitatu, viache, utaona mahusiano yako jinsi yanavyozidi kwenda vizuri na yanavyozidi kufanikiwa. Niseme kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.